Najua tayari utakuwa umeshakutana na hiki ambacho kinafanyika kule Tanzania kuhusiana na msanii ambaye anajulikana kama Oluwatobiloba Daniel Anidugba maarufu kama Kizz Daniel, hitmaker wa Buga, ambaye unaambia kwamba right now yuko zake Tanzania, lakini kuna uvumi na kuna taarifa ambazo zimekuwa zikizunguka kuhusiana na kukamatwa kwake. Yes, of course ni ukweli, Kizz Daniel ameweza kukamatwa na jeshi la polisi kule Tanzania, na sababu kuu ambayo imepelekea mpaka Kizz Daniel akakamatwa ni kuhusiana na suala zima la mshikaji kushindwa kuperform katika moja kati ya show ambayo unaambiwa kwamba ilikuwa imelipiwa pesa nyingi sana kwenye kiingilio na jamaa akafaili kuperform. Ticket ambazo washikaji walikuwa wamelipia, unaambiwa kwamba ticket ya chini kabisa ilikuwa inauzwa kwa shilingi 80,000 za Kitanzania, takriban ama zaidi ya shilingi 4,000 za Kenya, na VIP ilikuwa inaenda kwa shilingi 150,000, zaidi ya 7500 Kenya shillings, na unaambiwa kwamba kuna watu ambao walikuwa wamelipia mpaka meza ya 250,000 Kenya shillings, alafu mzee baba hakutokea. Waandaji wa show tayari wameshatoa sababu ambazo zimepelekea mpaka Kizz Daniel hakuweza kuperform. Unaambia kwamba jamaa alikuwa ametarajiwa kuperform katika ukumbi wa Warehouse, zamani kama Next Door Arena, ambao unapatikana kule Dar es Salaam Tanzania, na ni show ambayo ilikuwa imeandaliwa na Straight Up Vibes, na wameweza kuomba msamaha kwa hicho ambacho kilijitokeza, lakini kikubwa nataka nikueleze kwa haraka haraka nini kikubwa ambacho kilipelekea mpaka Kizz Daniel hakuperform kwenye hiyo show. E bana, kwa mujibu wa watu wa karibu kabisa na waandaji wa show hiyo, wameweza kusema kwamba Kizz Daniel alichelewa kupanda ndege kutoka hapa Nairobi kuelekea kule Dar es Salaam Tanzania kwa ajili ya hiyo show. Baada ya ndege hiyo kuchelewa, ilibidi aweze kubadilishiwa ndege nyingine kwa ajili ya kuweza kuwahi show ile, lakini katika zile haraka haraka purukushani zile fasta fasta kukimbia kubadilisha ndege na nini, tunaambiwa kwamba kwa bahati mbaya kasahau begi lake la nguo hapa Nairobi, na ndio chanzo kikubwa ambacho kilipelekea mpaka huyu jamaa akashindwa kuperform. Kisa na maana, baada ya kufika katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kwenda kwenye hoteli yake, hakujua kama begi lake lilikuwa limesahaulika hapa Nairobi, na hilo begi ndio lilikuwa na nguo ambazo alikuwa amepanga kwenda kuperform nazo. Baada ya msanii huyo kuona vile, kwa ajili ya kulinda image yake na brand, mwisho ukawa msanii hataki kupanda jukwani kisa nguo ama begi lake la nguo limesahaulika hapa Nairobi. Mvutano ukaanza na ikasemekana kwamba aweze kubadilishiwa designer mwingine wa kuweza kudesign hizo nguo. Muda ukawa haupo kabisa. Sasa mwisho wa siku Kizz Daniel hakuweza kuperform katika show hiyo, na mpaka sasa hivi napozungumza na yeye ni kwamba ameweza kuweka chini ya ulinzi, ameweza kukamatwa na polisi kule Tanzania na ameweza kufikishwa katika kituo cha polisi cha Oysterbay kama unavyoona kwenye picha ama kwenye video hizi hapa. Bana, bado naendelea kufuatilia habari na kila kitakachojiri, nadhani kwamba nitakuwa na kuhabarisha hapa ndani ya Rama K Online. Shukran sana kwa ambaye huwaga ukosi kufuatilia hizi habari, na kazi yangu ni kuweza kuhakikisha kwamba unakutana hizo. Bana, stick around, unaniita Rama K.